Neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sikiliza, chemichemi za uzima kwa mwanadamu zinatoka kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaulindeje moyo wako? Unaulinda moyo wako kwa kutumia njia mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni the way unavyokuwa unasikia neno la Mungu na the way unavyokuwa unaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kwa siku unasikia vitu gani? Hiyo vitu ukivisikia vinaenda kwenye moyo. Kama utasikia vitu vibaya vitaenda kuharibu moyo wako. Kama utaona vitu vibaya vitaenda kuharibu moyo wako. Kwa cha msingi ni hiki, unaulindeje moyo? Make sure unakuwa ni mtu waku, kama ni kusikia, sikiliza habari za Mungu. Kama ni kuona, ona mambo ya Mungu. Usione mambo ambayo yataenda kuharibu moyo wako. Biblia inasema ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kama hutafanya hivyo, ukaruhusu kila kitu kiingie ndani ya moyo wako, hata vitu vya shetani, chemichemi za uzima zitakatika kwako. Zikatika kwako chemichemi za uzima, mauti ipo jirani. Na mauti ikiwa jirani, utakufa kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ulinzi, afya na kila kitu cha maisha yako, amani na kila kitu kinategemea ni wewe jinsi gani unaulinda moyo wako. Linda moyo wako kuliko kitu chochote kile, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Usipolinda, chemichemi za uzima zitakata. Zikata chemichemi ya uzima, mauti na kungoja. Ndio nasema unakuwa unakufa kabla ya wakati, kama kitabu cha Mhubiri kinavyokuwa kinazungumza. Mungu akulinde mtumishi wa Mungu, na kuombea kwa Mungu ulinde moyo wako katika jina la Yesu. Amen.